Hello guys, welcome to Dangulo Official TV. Yes, leo tumekuja huku venye tuliambiwa na pasta. Tukaambiwa na pasta kuna kitu iko chini ya kiti ya Dangulo na lazima tutoe. Juu kitu ndio ilikuwa namshika, ilikuwa namshikilia, si ndio? Ile siku tulikuwa tumeshindwa kumtoa.
Kiti ndio ni kama sijui imewekwa ni super glue sijui ni nini.
Imemshikilia. Sasa tujui ni nini imewekwa huko, lakini si pasta alituambia tuende, lazima tuangalie ni nini ilikuwa hapo chini.
Tuangalie. Lakini inafaa before tuingie ndani tuombe kwanza. Unajua saa ingine ziko ndani zinatusikia, so lazima tuombe tukiwe na imani bwana.
Yes, wenye mmesikia.
Alafu tena hatujui kama ziko ndani ama.
Sasa lazima tuombe kwanza ndo tuingie kwa nyumba.
So guys, manze kwanza.
'Cause umejua juu everything chenye inafaa tufanye, pastor alisema inafaa tunaomba kwanza. Si ati tunakimbilia kitu tunaingia buu. That's why mashida zinatufuata fuata. So lazima tuombe kwanza, mwenye nyumba tuombe ndio tuingie ndani.
Yes, mwenye nyumba tuombe kabla tujaingia huko kwako.
Because you have to follow rules and regulations from the pastor. Yes.
So kabla tuombe, ningependa tu kwanza mshukuru Mungu kwanza kwa kila kitu yenye imefanyika, nini mambo ya kwenda Mombasa. Mshukuru tu Mungu manze, kwa wale watu walitusaidia pia mwashukuru, pia mjaribu kueleza, unajua hamjaeleza anything tangu tu nini.
Mi manzi kwanza, mi mtu mwenye nashukuru Stanley, siwezi mwacha, siwezi kosa kumtaja. Juu kama si yeye tungeenda Mombasa na turudi. Ametusaidia sana. Ama hajatusaidia?
Aya, ametuokolea man.
Aki, kama si yeye hatungeenda kwa Pastor Ezekiel.
Hakuna mtu wa power kama Stanley.
Yes, juu ndo ametusaidia aki. Tukafika Mombasa, Dangulo akaombewa, akacha kwa kuku, kakwa binadamu.
Karudi.
So, tunamshukuru sana juu kama si yeye hata hakuna mtu ametukumbuka hivyo venye yeye ametukumbuka. Mali tu wako tunamwambia tu may God bless you and your family, na Mwenyezi Mungu akubariki na akubariki na upate more and more, more than that.
Tunamuombea hizi mapepo pia zisimtafute. Unajua?
Ah, wacha kumkumbuka na mapepo.
Tunasema
So guys manze, mimi nashukuru tu sana Stanley kwa kuniokolea.
mapepo ziko kila mahali.
Mimi nasema tu ameniokolea manze. Juu kama si yeye bado sasa maybe ningekuwa kuku. Juu mimi kukuwa na pembe nimezunguka sana. Nye nimesumbuka sana na hizo pembe kwa kichwa. Ningepata mtu kama Stanley aniokolee mapema, hizo pembe kumaanisha zingekuwa zishatoka.
Niko zishatoka.
Lakini nimegeuza kuku manze. Hata sikujua nikigeuza kuku. Mimi nilisikia kama niko kwa pasta. Unaona, nilijikuta kama niko kwa pasta, kama nimepigishwa magoti naombewa. Nikashangaa kwani nimefikaje?
Kulikuwa naombea
Nikadhani wakina hao wameleta Pastor Ezekiel wapi? Nairobi.
Nairobi.
Mimi naambiwa ati Dangulo uko Mombasa.
Hata hakuamini, hata hajui alifikaje huko juu.
Nashukuru tu Mungu bana.
Sasa venye yeye aligeuza kuku, tuliamua tu kutoroka na ile kuku. Alafu tukamweka kwa box juu alikuwa anasumbua, alikuwa anataka tu kutoka. Sasa angepotea, unajua tu ungewahi mpata.
Na imagine ningekuwa najiona tu ati mimi ni kuku sana sumbua.
Imagine. Hey, guy, hata tungechukua video, si ndio?
Sasa kama mngechukua video
Sasa video na tungeweza kuchukua.
Ni venye tu huyo pastor alisema tusichukue video. Alafu hata mafans pia walisema kenye tunafanya, hata kama ni kwenda kuombewa, sema
tusiambie watu.
Sio hata kuchukua video tukienda ati tuko kwa gari tunachukua video nini.
Tulifika vizuri.
By the nika tungesumbuliwa very bad, si ndio?
Ungesumbuliwa venye tulifika poa, tukarudi poa bila hata kusumbuliwa na mapepo kwa njia.
Manze nashukuru tu sana. So Chisaka, acha tuingie hapa oh, umesema kwanza tuombe.
Alafu kitu ingine, hizi vitu zenye tunavaa hizi kama saa hii inafaa utoe utupe. 'Cause
Isa nililetewa na beshte yangu. Sijui beshte yangu
sasa ndio hiyo sasa vitu kama hizo unajaribu
Beshte yako ni mgani?
rafiki yangu alinibariki na Isa, unacheki.
kuavoid. Sasa inabidi una vitu kama hizo una avoid.
Sasa unajua
Unatoa, unatupa for your safety.
sasa Chisaka kitu nimebarikiwa pia nitupe. Unajua sasa asiponiona nayo.
You never know, you never know hiyo ni best yako ama si best. Unajua sasa hizi vitu zinakuja na mbinu tofauti tofauti. Si lazima zikuje in form of money.
But wewe ukiangalia Isa inakaa vibaya kweli. Inakaa kuwa ni mbaya.
Haya.
Ndio siku hizi mimi hata mimi si trust kitu. Unaona mimi hata mimi sijavaa.
Watu tuliambia tusiwahi trust mtu. Wewe hapo hiyo kitu ya kwanza hata pastor mwenyewe alituambia tukikuja tukirudi Nairobi tusiwahi trust mtu yeyote. The first thing alituambia tusiwahi trust mtu yeyote.
Sasa wewe una trust beshte yako.
Juu hii situation tuko saa hii tusijaribu kutrust mtu.
Hebu ngoja.
Sasa mnasema Isa inaweza kuwa jini.
Cause mtu
Wacha tunyunyuzie holy water.
anaweza kuwa na nguvu, na hiyo nguvu ama mtu anaweza kuwa na something
Naona ingekuwa mbaya ingepotea.
ina tuseme something inakula familia yake.
So hizo vitu tuseme anataka kuleta kwako. Analeta tu in form of zawadi na kwambia Dangulo shika. Na ukishika hivyo shida zinaanza tena kukufuata.
Eh.
Sasa hii tushaombewa.
Ah, nataka tena urudi kwa mashida.
Sasa hii tushaombewa, kila kitu iko sawa.
Msizi Acha ndaitoa.
So ukitaka tu sawa unaenda tu mwenyewe unabuy, unaenda kwa duka
Kweli.
unachukua chenyewe unajua yenyewe hii mimi nimechukua. Lakini ile ya kupewa sasa hivi hata mtu akinipea kitu siwezi taka kuchukua.
Ah, si tuombe basi, tute mkono.
So tuombe alafu tuingie ndani. Pia huko ndani pia omba tu, omba tu.
Lazima tushikane mkono.
Pamoja.
Omba tu.
Okay, thank God.
Tufanye hivi sisi wote.
Okay, tufunge macho. Okay, nashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali tulipo. Tumekuja kufanya kenye Pastor Ezekiel tu amekuja kufanya. Sisi ni hao hivi, Mungu tuongoze, tufanye shughuli yetu tumalize. Tusije tukazuia na kitu na mapepo ama jambo lolote. Na katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Sasa
Tuingie ndani.
Mbona angalia kwanza.
And see if
Juu huku tujakuja for soda. Open.
change kwa. Sikia.
Siku hizi najigeuza kila kitu.
Nyumba iko tu vile nyumba.
silete maji. Hiyo nini inaitwaje?
Wale wote.
Walisema mwage mwage kwa mlango. Mwaga mwaga hapo kwa mlango hivi. Ile anointing iko wapi?
Yeah. Kwani maji inatoroka? Acha tuingie. Tunaacha kiatu nje ama tunaingia na.
Ha?
Hey. Huku nani alikuwa anapika?
Ha?
Ama zilikuwa zinapika hawa? Hebu kuja wewe.
Huku nika kulikuwa kunapikwa.
Walikuwa wanapika. Kibirishi inafanya nini hapa?
Naona ni hizo mapepo.
Huku nika kuna.
Wallahi, hizi vitu zilikuwa zinapika.
Naona hata kitambaa iko hapo iko.
Ama zilikuwa zinapika maini.
Okay, mwaga mwaga hiyo nini hawa? Funga tu mlango. Ama acha tu open.
Hizi vitu funga tu.
Acha tu open juu ya light.
Alafu hizo mapepo zikituzingira huko.
Hakuna kitu inaweza kuja, acha tu.
Eh, mimi naogopa huko kwako.
Mpaka chumvi.
Hebu mwaga mwaga nini Chisaka.
Mpaka nilikate. Ama hii ni yako.
Ai, mimi siku nyingine nilikata bana.
Acha kushika, acha naye.
Hebu mwaga mwaga. Sasa sijui alisema hii kiti. Tutaanza kuangalia kwa hizi vitu huko.
Unajua mimi hadi na hii swali kuna kitu inanisumbua kwa akili.
Hebu mwaga hapa ndo niangalie. Nini?
Kibirishi inafanyaje? Inafanya nini hapa?
Si maybe walikuwa wanapika. Unacheza hizi vitu zikikuja kwa kuamua kuweka nini? Madhabahu kwako. Saka hapa mimi nafaa tu kuhama walai. Sioni nikiendelea kuishi hapa.
Hii remote ni yako.
Remote yangu.
Na kamba? Kamba ni ya nini?
Kamba ni yangu.
Ama ulikuwa unataka kujinyonga nayo?
Mimi nakaa tu kuhama hapa Chisaka. Kwani Chisaka siku hizi kwani hizo maskini kuna mtu ameanza kuishi hapa ndani? Hivi hata ni ya nani?
Hii kiatu nakaa Queen Mother.
Inakaa.
Hebu mwagie nini na kaviatu ya mashosho.
Hebu mwagie hizi vitu.
Acha kunirushia.
Sasa hata hizi vitu si tusiende nayo, si tunaacha tu ama nini ya?
Ndio hii ama tuliambiwa na pastor ama hii.
Nini alafu naguza bwana. Are you normal? Wewe uguze.
Niko na anointing kwa mkono ba.
Vitu kama hizi. Vitu kama hizi inafaa zinamwagiwa hii holy water.
Au unaweza fungua tu uangalie ndani.
Oh, mimi siwezi, siwezi, siwezi.
Saka hebu fungua simu, shika mimi shikilia hivi nijipake anointing.
Ai, we.
Hebu kwanza mimi niangalie hapo kwa hii kiti yenye uko nakalia.
Hebu anzia uko anzia, angalia hivi nini. Pengine ndio hii hawa. Kati shapata ni pengine ndio hii. Saka. Niangalie hii.
Ama hata pia acha nikuwekee hii anointing water juu. Unajua place unashika.
Acha kunimwagia. Sasa hizi ni manini hizi?
Hizo zinakaa mgumu nini?
Hai, hizo ni vitu za viatu. Hizo ni za viatu.
Hizi. Na hii kujeni bumu.
Nini hiyo?
Mimi siwezi guza.
Nini hiyo?
Kama hizi ni zile vitabu za hell.
Si vitabu, angalia ile kitu yenye iko pale.
Hii ni nini?
Nijipaka anointing.
Unashika?
Inakaa salad ya mafuta ya kupika, inakaa sijui makojo. Hii ni makojo. Hii inakaa makojo tu.
Ama hii ndio pastor alituambia.
Nai.
Yaani
Umewekewa hadi coin labda.
Pesa. Hii ni pesa.
hizi ni za uchawi hizi.
Hii ni pesa ya shetani.
Hii hata si ya Kenya.
Wallahi ndio hiyo. Ndio hii na hii.
Ndio hizi vitu za pastor alisema tukipata twende nazo.
So ni
Nikosha ndio hizi. Guys, as you can see, our pastor kweli alituambia ukweli. Nani saka ni hizi. Ni hizi.
hii ni nini kwanza? Hebu nuseme hebu.
Mimi hata mimi sijui. Wewe tupeleke tu. Hizi ndio tumepata, tupeleke tu.
Acheni kujipia kiherehere.
Sinanga vitu kama hizi Saka.
Lakini si ungechukua kitu basi uweke ndani, usibebe hivyo.
Sema tu kweli. Sinanga vitu kama hizi. Hebu leta nini? Hebu kapo hapa. Sinanga vitu kama hizi Saka. Hebu fungua hii.
Mimi hata naogopa kushika kitu.
Sasa ukiogopa nani atatusaidia hapa?
Hapo saa hii
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini?
Kuna nywele hapa.
Nywele. Ama hii ni nywele ya mtoto wako hawa?
Hapana.
kuna nywele. Mi naona nikitoroka.
Kwani hii rubagi si imekuwa bila kitu?
Mi naona nikitoroka. Na hii si nywele ya mtoto. Nywele ya mtoto ikuangi ngumu hivi.
Hii ni ya mtu mkubwa.
Nywele ya mtoto ikuangi ngumu hivi.
He.
Guys, mnaweza tuambia hii ni nywele ya nani? Guys, if you are watching this thing. Hii ni nywele gani? Juu hawa nywele ya mtoto
Cheki we. Pasta alisema kitu yote tapata huku strange tupeleke. Acha tufunge tupelekee pasta.
ni nini hawa?
Nini hawa?
Nasikia kichwa inaniuma.
Hebu tufanye tutoke hapa.
Nimewaambia hii nywele.
Chisaka ndo nakwambia tafadhali mnisaidie hata kutafuta hata kama mtanichangia nihame kwa hii nyumba tafadhali.
Twende tu, twende tu, twende tu.
Siwezi ishi kwa hii nyumba hivyo.
Twende na hizo kwanza, tutoke kwa hii nyumba. Unaona hawa washaanza kuishiwa nguvu hivi.
Hawa tuende. We.
Wacha ziendelee kupika venye zinataka. Sisi hapa tu.
Twende cameraman. Cameraman utazama, twende.
Endeleeni kupika venye mnataka. Sisi wacha tuende.
Cut cameraman, cut.